Alright, ladies and gentlemen, it's another time tunakutana tena ndani ya 95.0, call it IQRA FM, a station with a difference. Sometimes unakuja unauliza nani anaongea ndani pale vile.
Ndiyo.
Nimeuliza maswali mengi, but kumbuka unaweza kutufuatilia through our YouTube channel or our social media platform. Ujue who is this secret voice inaongelea pale ndani. Tukaongelea masala ya business, tumezungumza masala mbalimbali and it's under vijana na ajira. Why vijana na ajira? Mr. Gharib, welcome once again.
Naam. Asante.
Na imekuwa vizuri tu kuungana na wewe kujulisha masala mazima ya vijana na ajira.
Ndiyo.
But tulizungumzia biashara, lakini swali kuu linakuja, biashara is it career driven or passion driven?
Eh.
Because wengi watakwambia fanya kitu unachokipenda.
Ehe. Kwa hakika biashara lazima iwe driven na demand. Kitu gani chatakikana pale mahali ulipo? Kwa sababu ni kweli unaweza ukawa na passion ya kitu fulani na ujuzi like kwa mfano ni kama vile tulivyosema mwanzo kuwa ikiwa wewe pengine unapenda mpira, hiyo ndio passion yako, unataka kucheza mpira sana, na si kama hakuna wachezaji mpira waliobahatika, wako wengi. Ukitafuta hutakosa mifano, lakini ikiwa unataka sasa kuingilia kwenye mpira iwe ni biashara, kwa mfano iwe ni biashara sasa, wewe una coach watu wengine kuhusu mpira, basi lazima ujiulize, je, mimi nikifanya hii kama biashara, yuko mtu atamlipia mtoto wake nije ni mtrain kucheza mpira?
Ndio. Okay, kama unataka biashara ya mpira.
Ndiyo, yuko mtu atamlipia mtoto wake aje wewe umfundishe mpira?
Okay.
Kwa sababu mara nyingi biashara ni kuwa kutakuwa na mazao fulani, kuna malipo.
Wengi huku tunaangalia biashara ya mpira ni kama mimi naanzisha mpeleka mtoto wangu mpira ili aje awe footballer mkali, maybe kama wale wa majuu.
Sasa hata hivyo ni kuwa ikiwa anahitajia coaching yule mtoto, watu wangapi pale ulipo wewe wako tayari kutoa pesa yule mtoto afanyiwe coaching ya kisawasawa? Kwa hivyo ndio nikasema it has to be driven by demand, demand ya services zako. Pengine ukiwa mtaa fulani, katika county fulani, pale mahali jamaa wanapenda mpira na wako tayari kulipa pesa mtoto wao awe trained, lakini unaweza ukawa mahali ambapo hakuna mtu yataka kulipia kile unachofanya wewe. Kwa hivyo ndio nasema mara nyingi ile biashara iwe driven na demand. Pale ulipo wewe watu wanatafuta services gani ama bidhaa gani, na wewe unaweza kuzileta kwa njia gani. Kwa hivyo biashara yako iwe driven na hiyo kuliko ujuzi. Ujuzi unaweza kutafuta mtu anayejua ile swala akakusaidia, ama unaweza kupatna na mtu ambaye anajua kitu kile ukamsaidia, mkasaidiana.
Akakufundisha.
Kwa hivyo si lazima kuwa iwe ni ujuzi na si lazima iwe ati ni career yako. Unaweza kufanya kitu tofauti kabisa na ile career yako na bado ukasucceed. Ziko biashara fulani ni ngumu wewe kufanya ikiwa huna ujuzi kabisa.
Okay.
It's not impossible, ni ngumu tu.
Aha. Okay. Sasa kuna watu watatu.
Yeah. Naam.
Kuna watu watatu sehemu tatu.
Ndio.
Watu hawa watatu, kuna mmoja ambapo kwamba pale mahali ambapo kwamba yuaishi kuna demand ya kitu fulani.
Naam.
Tuseme kuna demand ya chipsi.
Eh.
Yeye passion yake ni tuseme kuuza juisi.
Eh.
Ushapata. Lakini pale sehemu yenyewe ni kuna demand ya chipsi.
Ndio. Eh.
Haya, kuna huyu mwingine ambapo kwamba sehemu yake yeye amependelea kuuza chipsi, lakini sehemu yake inataka chipsi, lakini yeye mwenyewe kimapenzi yake si mpendaji wa chipsi.
Ndio. Unaweza ukafanya biashara yani ambayo hukuipenda yani unasema.
Yani in short, kuna biashara ambapo kwamba pahali panataka uuzaji wa chipsi, lakini wewe mwenyewe hupendelei kuuza chipsi, wala si matarajio yako kuuza chipsi.
Eh. Eh. Ndio. Ndio.
Unaweza jisaidia vipi hapo masala kama hapo,
Kwa hakika ikiwa una
na huna ujuzi wa kupika chipsi?
kitu chochote ambacho huna ujuzi nacho, tafuta anayejua.
Ni muhimu. Ikiwa wewe huwezi kujifundisha, kwa sababu kuna mambo waweza kujifundisha. Kupika chipsi waweza ukafundishwa ukapika chipsi mbaya mpaka zikawa nzuri. Kwa hivyo si kitu ambacho ni impossible, lakini viko vitu vingi ambavyo wewe kujifundisha huwezi. Yani for instance, wewe leo utake kufungua hospitali, wewe si daktari, si nurse, wala huna ujuzi wowote kuhusu hospitali, lakini wataka tu kufungua hospitali kwa sababu pale ulipo kwahitajika hospitali. Tafuta anayejua kazi ile, ambaye mtasaidiana naye. Wewe utaleta pesa, mwenzako alete ujuzi, mushikane, mufanye pamoja kila kitu. Lakini ikiwa ni kitu wataka kukifanya mwenyewe, basi tafuta kitu ambacho ni uwezo wako ama ni ujuzi wako. Mara nyingi watu huwa wanafanya kitu kulingana na kile kipaji alichonacho. Wewe unajua sana kutengeneza kofia, basi unashona zile kofia, watu watafuta mtu ambaye atakuuzia zile kofia. Kwa hivyo inakuwa yeye anauza, wewe unashona. Ama wewe unajua kutengeneza kofia, kwa hivyo ujuzi ambao huna nini ni kuuza. Tafuta ujuzi wa kuuza ili pia uwe nao ujuzi kama ule. Biashara nyingi, hakuna biashara ambayo mtu yuwajua kila kitu. Ni ujuzi lazima utafute, uulize, utafiti, ulete mtu akusaidie kwa kitu fulani, ndio na wewe ukijue kitu kile.
Haya, kuna huyu ambaye kwamba hana ujuzi na kidogo anataka, unajua kuna mtu ambaye kwamba anataka kufanya kazi alafu apate pato dogo kwenye ile kazi yake. Kwa hiyo anaposema anataka kuanzisha biashara ya kuuza kofia, kutafuta yule wa kumuuzia zile kofia, anaona pato langu litapunguka hapa hivi.
Wajua hakuna biashara ambayo mtu hufanya yeye mwenyewe. Ikiwa kuna biashara kama hoteli hizi unazoziona, hoteli hizi zina maagent. Wale maagent ndio wanaotuma wageni huku. Yule agent anapata commission. Kwa hivyo bila ya yule agent wewe hutapata wageni. Kwa hivyo as much as wewe wataka kuweka pato lote ulipate wewe, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuendelea katika biashara akawa anaifanya peke yake. Kwa hivyo hicho ni kitu lazima ujue kuwa wewe kivovote, kwa njia moja ama nyingine, usaidizi lazima utafute.
Okay.
Naam. Kwa hivyo wasaidizi, huwezi kuwa wewe umekamilika. Ni lazima utasaidiwa kwenye biashara kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo tafuta kitu gani ambacho hujui na kitu gani unaweza kumpa mtu gani akakufanyia vizuri kuliko vile utakavyoweza kuzifanya wewe. Ukiona biashara zilizoendelea sana ni kuwa wanatafuta watu wenye ujuzi wa sehemu zile. Safaricom ikiwa ni kampuni ambayo inatafuta watu wanaojua ujuzi fulani ndio inawaajiri ili waweze kuendeleza kazi ile. Telecom vile vile wanatafuta wajuzi kwenye zile sehemu ndio waweze kuendeleza kazi kama ile. Na wewe vile vile mwenye biashara ndogo, tafuta mtu ambaye anajua ile biashara ndio ataweza kuendelezea. Ikiwa una uwezo wa kufanya kila kitu we mwenyewe kwa sasa, fanya. Lakini ikiwa unataka kuikuza biashara ile, itakuja kuwa huwezi kuuza kila kitu mwenyewe. Ni lazima utafute watu uwafunze kuuza bidhaa yako, ndio utaweza kukua wewe ile kibiashara.
Kibiashara.
Ndio.
Kuna labda tu kwa uchache kabla hatujachukua pumziko, nikikuchukua mfano wako, mtu akikuuliza, je, kati ya biashara, kuanzisha biashara na kupata kazi, gani bora?
Naam. Naam. Kwa hakika ni kila mtu na mtazamo wake na kila nyakati ni tofauti, kwa sababu inaweza kuwa wewe uko kwenye hali ngumu, ni lazima uanze kupata kipato kesho. Ikiwa ni hivyo, tafuta kazi. Mwenye kuanzisha biashara asitarajie kuwa kipato kitakuja kesho. Kinaweza kuja kesho, kinaweza kuja kesho kutwa, na kinaweza kuja baada ya miaka 5. Kwa hivyo usianzishe biashara ikiwa hutakuwa na ile patience ya kuweza kungoja mazao. Hiyo ndo wasaa wangu.
Usianzishe biashara ukiwa hauna subra ya kungoja mazao.
Ndiyo kabisa.
Iwapo unataka mazao ya hapa na kesho, basi katafute kazi. Tutaweza kujuza tu masala mengi mengi mengineyo, masala kabisa ambayo kwamba ni kwa nini biashara na mbona biashara, yaani masala mengi zaidi kuhusiana na biashara. Yote haya ni ndani ya 95.0 ne IQRAFM, ambapo kwamba ni station with a difference. Pia tunakuambia vijana na ajira.
Unataka kujua zaidi? Usiende mbali.